Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil Malikil Jabbar Alwahidil Qahhar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, Rabbus samawati wal ardi wama bainahuma al-azizul ghaffar, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-Mustafa al-Mukhtar, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-akhyar, amma ba'd. Ndugu zangu, nimeona kupitia mitandao ya kijamii kuna kibwengo mmoja ameniradi, amenijibu kwenye yale ambayo niliyazungumza hapo kabla, na mwingine akachukua audio ile akaiweka katika channel yake ya YouTube, ambaye ni huyo hapa.
Kuna bwana mmoja anaitwa Al-Habib Umar ibn Ali. Huyu bwana ni mchafu kuliko wachafu katika zama zetu. Kama ambavyo mnamuona Jufri ni chafu, jitu kuburi, jitu ongo, ndio alivyo huyu Al-Habib Umar ibn Ali. Ni katika misufi miongo mikubwa.
Sasa muhuni huyu, mtovu wa adabu na mtukanaji huyu, ndiye aliyeiweka ile radi ambayo nimejibiwa mimi kwenye channel yake. Hapa leo sipo kwa ajili ya kujibu. Majibu yapo na yatakuja muda si mrefu insha Allah. Lakini nataka kuzungumza mambo matatu. Jambo la kwanza, nataka mufahamu ndugu zangu kwamba mawahabi mathaluhum kamathalil ghurab, mfano wao mawahabi ni kama kunguru. Mawahabi na kunguru wanafanana kitabia, ni sawa kabisa. Mawahabi ni kunguru. Kunguru wale weusi ambao hawana baka wanaopatikana hapa kwetu Unguja, miongoni mwa tabia zao ni hizi zifuatazo. Kwanza, kunguru wanaweza kukuleteeni maafa ya kukuharibieni ndege wenu na mifugo yenu, mathalan kuku. Wakawa kuku wakitotoa, wanachukua vifaranga, wanapanda navyo kwenye miti, wanatoboa, wanakula chango. Wanaweza kufanya hivyo miaka na miaka, na nyinyi mkasumbuka sana, kawa hampati ule uhuru wa kufuga, yani wanakusumbueni. Kunguru watakufanyieni hivyo kwa muda mrefu tu, watakuwa wanakula vifaranga vya kuku, watakuwa wanachukua na vya ndege wengine pia, vitoto mfano vya bata. Lakini siku ambayo mtakuja kuchukua nyinyi makinda yao, vitoto vyao ambavyo bado havijaweza kuruka, mkavichukua, mkalikuta banda lao, mkachukua, alafu mkaviangamiza vile vitoto, kunguru watalalamika, watanyongeka, watakuwa na hasira na watapiga kelele tena mpaka kwenye eneo hilo. Mtu akiwa mzembe mzembe, kunguru anakuja kumpara kwenye kichwa, kwenye kipindi hicho ambacho mmechukua watoto wao. Basi ukipita, kunguru anaweza kuja juu akakupara kichwa au akakupara uso. Zile hasira wanaambizana kabisa, bwana, hawa jamaa wamewachukua watoto wetu. Kwa hiyo wanakuwa na hasira kwenye eneo lile, watalia sana, watakuwa wana... Hao ndo kunguru. Wao walipokuwa wanachukua watoto wa kuku, wa bata, walikuwa wanajisikia vizuri, wanashangilia. Lakini akichukuliwa wao mara moja tu, basi hasira nyingi sana. Tabia ya kwanza hiyo ya kunguru. Tabia ya pili ya kunguru, ukitaka kuwakimbiza kwenye eneo, ili kwenye eneo hilo wawe na heshima na wapungue kukaa kwenye eneo hilo, basi mtafute mwenzao mmoja umuue, kisha umtundike juu, iwe juu ya bati au juu ya mti, lakini umtundike sehemu ambayo watakuwa wanamuona, mning'inize. Basi hapo kunguru watakuwa ni mahala ambapo wanapaogopa, wanaona hapa kuna maangamizi, watapungua kuja kwenye maeneo hayo. Hizi ni katika tabia au miongoni mwa tabia za kunguru. Sasa hivi ndivyo walivyo mawahabi. Mawahabi ni watukanaji wazuri, kama mlivyomsikia huyu jamaa hapo anamtukana Sheikh Al-Jufri na Habib Omar, anawatukana matusi ya nguoni na kuwaita wachafu, waongo.
Lakini hilo sawa kwao. Wanawatukana wanachuoni, wanatukana na kukashifu Waislamu wenzao, wanawakufurisha, wanakejeli na wanadharau Waislamu wenzao na mashehe na wanachuoni wakubwa. Lakini hilo ni sawa kwao na wanafurahia, wanapongezana. Mkianza kuwafunua wao na kuwatajia zile kasoro zao na yale mambo yaliyomo kwenye vitabu vyao na ile mitelezo ya mashehe wao, kwa sababu wao wahuni hawa wanaamini wanachuoni ni wale wa madhehebu yao, ni wale wa kundi lao tu. Wanachuoni ambao hawajaendana na fikra zao, kwa wao si wanachuoni, ni sawa na mbwa tu. Ndio uhuni walionao hawa mabwana. Sasa mkiwafanyia hivyo, basi huyayatika na kugaragara, huona wanaonewa na hupanda hasira kweli kweli, huwa wako tayari kuua. Hivi ndivyo walivyo mawahabi, ni kama kunguru, watatukana, watakashifu, mkiwafanyia wao kidogo tu basi wataona, watalia, watapiga kelele sana, na wanaweza kufanya hata mpango wa kukuua. Hao watu wana roho mbaya sana. Na vile vile tabia ya pili ile niliyozungumza ya kunguru, ambapo Wahabi akiingia kwenye kijiji au eneo lolote, ikiwa kwenye hilo eneo ambalo yupo, kwenye mtaa, kitongoji, hakuna mtu anayeweza kumdhibiti, basi mtashika adabu yenu. Atatukana, atakashifu wazee wenu waliotangulia na walio hai, atawakejeli, atawakufurisha, atakuwa yeye ndo anajua kila kitu hapo, watu wote wapumbavu. Lakini akiwepo mtu ambaye anamudu, msomi, akaweza kumjibu, akawa kile anachokisema anamrudi, anamweka sawa, basi yule Wahabi atakimbia cha kwanza, au atapungua, atakuwa na heshima. Lakini mkimwachia tu mtashika adabu zenu. Ndio kama kunguru alivyo. Kunguru ukitaka umkomeshe, mtwange mmoja wao kisha mtundike. Na hawa wako hivyo hivyo. Huyo atapiga kelele, atapiga kelele, lakini mkimwachia anazidi. Lakini ukiwa unamtwanga, unambanja kikweli kweli, basi atakuwa na heshima. Na wale wengine kwenye hilo eneo watapunguza vurugu, watajua hapa kuna mtu ambaye hataki mchezo. Watapunguza, ima watahama, ima watakuwa wanakuja kwenye yale maeneo, lakini kwa heshima, kama vile kunguru. Sasa hawa ndo mawahabi. Watakuja, watazungumza. Wakizungumza hawa mabwana, ikiwa umewapiga ndipo huzungumza kama watu. Mimi wengine huwa wananitumia SMS, zungumza kwa ucha Mungu, basi kuwa na ikhlasi, sijui Mungu atakushusha. Kuna mmoja mwanamke alinitumia SMS wakati ambapo nilijibizana na yule Abu Musa. Kuna kipindi hapa nyuma nilizungumza masuala ya kuomba dua kwa pamoja na adhkari baada ya sala. Shekhe mmoja wa kisalafi anaitwa Abu Musa Kiza nadhani, akanijibu na yeye nikamjibu tena. Sasa mara ya kwanza aliponijibu, huyu mwanamke akanitumia SMS, punguza maneno makali na hivi usiwe na matusi, kuwa na heshima na wanachuoni. Kama kweli ndivyo alivyo. Nikawa namwambia nyewe yenu ndo wakuu na ndo lengo letu sisi, tunakunyamazisheni. Sisi sio tukanaji, sisi sio tukanaji, lakini tunatumia uslubu ambao nyinyi mnaenda nao. Kuna wakati tunalazimika kukuambieni maneno makali ili mpate kuelewa. Tunaona hakuna njia nyingine, tutumie hekima kuna wakati, na kuna wakati tutumie maneno makali ili muelewe, kwa sababu nyinyi ndio mlokuja na matusi, nyinyi ndio mlokuja na fujo na mnaendeleza mpaka sasa. Sasa tukikudhibitini kwa njia zote za hekima na njia za vurugu ambazo nyinyi mmezichagua hasa katika mwenendo wenu, na sisi tutaelewana kidogo. Kwa hiyo jambo la kwanza ni hili ambalo nataka mujue, mfahamu kwamba kawaida ya mawahabi ni watu ambao wanataka waseme wao, watukane tu alafu waachiwe, jambo ambalo kwa sasa halitowezekana tena. Kama liliwezekana huko nyuma, kwa sasa halitowezekana tena. Jambo la pili ambalo nataka kusema, hili nalielekeza kwa mawahabi moja kwa moja. Nataka mtumie fursa hii mawahabi ya siku mbili tatu hizi, mumalize kabisa mlionayo, porojo zenu na majibu yenu kwangu, malizeni kabisa, ili nitakapoanza kuongea mimi nijue naanza kukukangeni wapi, mkiani au kichwani. Kiukweli ni kuambieni kwamba kazi ambayo nimedhamiria kuifanya kuhusu kuwaelimisha watu juu ya ubaya wa kundi hili la Kiwahabi na kuwaonyesha watu kwamba hili ni kundi gani na lina lengo gani, kazi ambayo nimekusudia inshallah kuifanya haijafikia hata 2%. Kwa hiyo nitakapoanza kufanya kazi yangu ambayo haina muda mrefu inshallah, itakuieni vigumu kunijibu kwa sababu hamtajua mujibu kipi muache kipi. Itakuwa jiwe juu ya jiwe, jiwe juu ya jiwe. Na ndio maana nikakwambieni sasa hivi kama mnalo la kuzungumza malizeni kabisa. Mkiamua kubaki kimya ndo ninachotaka, mkiamua kuja kujibu mtakuwa mmejichagulia kazi ngumu zaidi, kwa sababu nitakujibuni, lakini pia nitakuwa katika mwendelezo. Tena nakupeni tahadhari kabisa, kama kuna Wahabi ambalo lina presha ya kushuka, litakapoanza kuja kusikiliza clip zangu mpya, basi linywe kahawa kabisa, maana litakuja kuanguka. Sitafanya mchezo hata kidogo. Labda mkitaka salama yenu, sio kujibu, hapana. Salama yenu mkitaka ni kubadilisha mwenendo wenu basi. Sisi tunachokitaka mubadilishe mwenendo, muanze kuwa na heshima na wanachuoni, muanze kuwa na kauli nzuri, muanze kuwa na uvumilivu katika ikhtilafu. Basi mkifanya hili, mkitulia na kuacha kukufurisha watu na kujifanya kwamba nyinyi mna ufahamu mzuri zaidi ilhali ufahamu wenu ndio mbovu zaidi, mkiacha tu tabia hii, mkawa na heshima, sasa tukawa tuna ikhtalifiana lakini kwa heshima, basi sisi hatuna tatizo tena, tutakaa na sisi tutanyamaza kimya, kwa sababu awali sisi tulikuwa kimya, mashehe zetu walikuwa kimya. Mlioanza fujo ni nyinyi, na mmesahau kwamba zama zinabadilika na watu wako tofauti tofauti. Kwa hiyo ikiwa mtabadilika tutabadilika, lakini ikiwa mtaendelea na mwenendo wenu huu wa kihuni, basi tutaenda vile ambavyo nyinyi mnataka. Mkitaka mijadala sawa, mkitaka majibu kwa majibu ya radi sawa, vyovyote mnavyotaka sisi tutaenda. Lakini kujibu hivi mkaweka sauti za shetani sijui vibwengo mkaanza kujibu, hii haitosaidia chochote. Kwa hiyo hiyo ndo tambihi ambayo naitoa kwenu Mawahabi. Kama mna lolote semeni kabisa. Muda ambao nitaanza inshallah taala, ambao si muda mrefu, ni ndani ya siku mbili tatu hizi hizi, basi hamtapata tena pumzi. Lengo langu mimi nataka ni ufahamishe umma juu ya ubaya wa kundi lenu, na lengo langu jingine nataka ni kunyosheni ili muwe na adabu. Basi kwa hiyo kazi hasa hamjaiona, sijafanya hapa, nilikuwa na pasha pasha tuna alhamdulillah, sasa mmeshaingia kwenye mfumo. Nilikuwa nakutafuteni muingie munitegee sikio, na sasa hivi nishahisi kwamba ujumbe unakufikeni na mnanitegea sikio. Kwa hiyo nitakachokifanya sasa ndo kitakushtueni na hamtokitarajia biidhnillah. Hili jambo la pili ambalo nimetaka kulizungumza. Jambo la tatu hili nalielekeza kwa ndugu zangu ambao ni masufi, watu wa tariqa, ahlu sunna wal jamaa, na Wahabi pia akitaka naye ataingia, lakini hili nalilenga hasa kwenu kwamba muda huu tulionao ni muda ambao kila mtu anatakiwa aonyeshe juhudi yake, asiwe mtu msikilizaji tu. Kila mmoja aonyeshe mchango wake wa kuitetea tariqa na kutetea itikadi sahihi ya ahlu sunna wal jamaa. Ni muda umefika sasa wa kuanza kuwafahamisha na kuwanyoosha mawahabi. Kwa hiyo kila mmoja kati yetu anatakiwa atoe mchango wake, na mchango wake ima na yeye aingie katika harakati za kuwanyoosha hawa wahuni, kama vile tunavyoona baadhi ya mashekha kina Sheikh Abdul Majid, kina Sheikh Abu Eid, kina Sheikh Ali Mchome na wengineo, Allah wahifadhi na walipe kheri. Wanafanya juhudi kubwa kuielimisha jamii na kuwafundisha watu kuhusu aqida sahihi na mwenendo sahihi na madhhabu sahihi. Ima uwe katika kundi hilo au katika Au kama humo katika kundi hilo, basi uwe katika kundi la kusapoti wanaofanya kazi hizo, kwa maana kuhakikisha kwamba wanafanya kazi hizo katika mazingira na katika ufanisi uliokuwa bora. Katika hili nataka kugusia nukta ya kuzindua chaneli yetu rasmi, ambapo lengo letu kuizindua channel hii na tokea tulipoianzisha, lengo letu ni kuielimisha jamii na kuileta katika manhaj iliyo sahihi na kuwatoa katika fikra potofu. Kwa hiyo kuna darsa nyingi ambazo zinaendelea, kuna vipindi vingi ambavyo tumeviandaa, lakini tunashindwa kuvifanya kutokana na kukosa baadhi ya vifaa. Kwa hiyo kuna mashehe mbalimbali ambao wapo na vipindi tulivyoviandaa vya aina mbalimbali ambavyo vitasaidia sana na vitawafunua watu popote pale walipo katika dunia hii, ili waweze kufahamu usawa katika dini yao. Kwa hiyo kwenye hili tunaomba ndugu yetu ambaye ni Ahlu Sunna wal Jamaa, mtu wa tariqa, sufi, popote ulipo, hakikisha ikikufika sauti hii unatumia muda huu kuchangia chochote kile ambacho unacho ili tuweze kununua vifaa. Na hizo pesa ambazo mtachangia au chochote ambacho mtachangia katika kifaa au pesa kitatumika vile ambavyo wewe umelenga biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunaomba utumie fursa hii kuwekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili kile ambacho kitawafaidisha watu baadaye iwe na wewe mchango wako umo. Tunasema hivi kwamba channel yetu hii haina kifaa chochote, haina kabisa, na mnapotuona tumetokea kwenye video basi huwa tupo katika studio za watu wengine, lakini channel yetu haina kabisa, na wapo baadhi ya watu wameonyesha nia hiyo. Kwa hiyo inshallah taala kila mmoja ashiriki, na tumeweka namba zetu hapo ambazo mnaziona, basi ashiriki kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia anayetaka kutuma kifaa chochote kwa njia ya sanduku la posta pia tutaweza kumpatia na anaweza kutuma kwa njia ya posta hapa Zanzibar. Haya mambo matatu ndo ambayo nimeyalenga kuyazungumza. Kwanza tuwafahamu mawahabi kwa uchache, lakini jambo jingine tushirikiane katika kuizindua rasmi channel yetu, tena tusichukue muda mrefu, ndani ya siku mbili tatu hizi hizi, na kila mmoja hakikisha anawekeza hapa nguvu yake, na matunda insha Allahu taala kila mmoja atayaona, kwa sababu kuna mambo mengi kutoka kwa watu mbalimbali na mashekhe mbalimbali ambayo yapo tunataka kuyafikisha kwenu. Tunataraji hili mtalipokea na mtalifanyia kazi insha Allahu taala. Kwa haya yanatosha inshallah, tusubirie tuendelee kusubscribe kwenye channel yetu na tusubirie nini kitaendelea. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.